Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna issue ambayo ameifanya ambapo imeshangaza watu wengi sana baada ya yeye kuamua kutoa ngoma, lakini ngoma hiyo bwana ilikuwa ni inspirational song na kuna watu wameibeza. Kwa mfano, kuna msanii ambaye amedai kwamba ile idea ni ya kwake, na hiyo update nitakuletea zaidi kulifafanua hilo swala katika video inayofuata, kuwa karibu tu na channel yetu. Lakini moja kati ya wasanii ambao tuliona kwamba walisemwa sana kama unakumbuka vizuri mnamo mwaka jana mwishoni, huyu hapa ni msanii wa hip hop, lakini pia vile vile ni moja kati ya ma-DC, yani ni kiongozi wa serikali. So kutokana na kwamba ni msanii wa hip hop pia ambaye alikuwa akiwa inspire wasanii wenzie kwamba wao wanapeana support kwa hali ya juu kama vile Nigerians wanavyofanya, wanapeana support, wanapeana backup, wanapromotiana wenyewe kwa wenyewe, kitu ambacho kinasababisha muziki wao kwenda mbele. Sasa yeye pia alikuwa anachochea pia wasanii wa Bongo wawe wanafanya hivyo. Huyu hapa si mwingine bali ni rapper, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya hip hop hardcore. Huyu hapa ni Wakazi. Wakazi bwana amezungumza na akazungumzia pia kuhusiana na hiyo issue ya kwamba wasanii wawe wanapeana support hapo mwaka jana mwishoni, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize aliachia hii album ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album kama unaikumbuka. So baada ya Harmonize kuachia ile album ni kwamba Wakazi alichelewa sana kuiposti. So ni kitu ambacho watu wakaanza kumwandama Wakazi kwamba inakuwaje alikuwa anazungumzia swala la wasanii kupeana support wakati Harmonize ameachia album na yeye hajaiposti. So yeye mwenyewe Wakazi akachukua nafasi hiyo na kuzungumzia hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaelezea kwamba yeye anasupport wasanii wote, anamsupport Diamond, alienda kucheck show yake kule Marekani katika ile tour ya Marekani mnamo mwaka jana, na pia vile vile alitamani sana kwenda katika tour ya Harmonize pia kwenda kumcheki, lakini kwa upande wa album yeye alikuwa tayari ameshasikiliza album ya Alikiba na alisha support, lakini kwa upande wa album ya Harmonize hakupata nafasi. Kwa hiyo Wakazi pia akasema kwamba atachukua time na atafanya hivyo, na kweli akafanya hivyo, and then akaja akatoa kama review yake kwa album ile, akasema kwamba ni album kali na Harmonize anaonekana kama vile amelenga zaidi soko la nje. So ilikuwa poa kwa mwaka huu, mambo yakawa yameisha, lakini this time around ni kwamba inaonekana kwamba baada ya Wakazi kusikiliza ile album ya Harmonize ameamua awe a pay close attention, yani awe kama vile anamfuatilia Harmonize kwa ukaribu zaidi, na kweli hicho kitu kimeonekana baada ya Wakazi kuamua kuzungumza. Amezungumza tena kitu kingine kipya kuhusiana na Harmonize, hususan na huu hapa wimbo wake wa kwanza kabisa ukiwa ndo official wimbo wake, yani official song ya Harmonize akiwa mwenyewe no featuring, ambao ngoma hii inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu. So katika ngoma hii ya Mwaka Wangu bwana Wakazi ambaye ni moja kati ya wasanii wakubwa tu hapa Tanzania wanafanya ile hip hop zile ngumu, wanaita hardcore, ni kwamba Wakazi bwana ameamua azungumze kitu pia vile vile, of course ukiachana kwamba ni hip hop artist, lakini pia vile vile Wakazi ni DC, yani ni moja kati ya viongozi hapa Tanzania. So Wakazi bwana amezungumzia hili swala, amesema kwamba amecheki ile ngoma ya Harmonize na ameikubali sana, sema kuna vitu anatamani vingekuwepo. Kwa hiyo basi anamuomba Wakazi amemuomba Harmonize wafanye remix ya ngoma hiyo ya Mwaka Wangu. So tunacheck, tunasikilizia pia upande wa pili Harmonize atarespond vipi, lakini mpaka sasa hivi bado Harmonize hajarespond kufanya remix ya ngoma yake, lakini tumeona kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kufanya remix za ngoma za watu tofauti tofauti, hususan wasanii hata wale ambao kidogo walitoka katika game hii ya Bongo Flava kwa muda mrefu. So lakini Harmonize amekuwa akiwarudisha kwenye game. So this time around ni kwamba bwana Harmonize bwana ameombwa kufanya remix na Wakazi katika ngoma hii ya Mwaka Wangu. So tunasikilizia kama Harmonize atarespond, kama kutakuwa na remix au vipi. Lakini hiyo story ni kwamba ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii na kuna page kadhaa hapa zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana, baada ya Harmonize kuachia ngoma mpya mwaka huu ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri katika tovuti mbalimbali za kusambaza mziki, msanii wa hip hop Tanzania Wakazi ameonyesha kupendezwa na ngoma hiyo na kumwambia Harmonize kama vipi amtumie beat ili waandae remix ya ngoma hiyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wakazi ameandika kwamba mwaka wangu ni moto. Ameandika mwaka wangu kwa herufi kubwa, afu akaweka emoji za moto pale mbele, alafu akasema bwana, nimeipenda hii aise, content is relatable, akiwa anamaanisha kwamba ni ile content ina relate na jamii, yani ni content ambayo moja kwa moja inalenga jamii.
Alafu akasema kwamba I love sound is unique pia. Alafu pia vile vile amesema kwamba yani zile sound ambazo zimepigwa mule ni unique, yani ni za kipekee. Na hisi kama kuna vionjo vya asili vingeongezwa, vingepigwa live. Amesema kwamba ni kama vile kuna kuwepo katika ile ngoma zile beat ile beat ya Harmonize ya wimbo huu wa mwaka huu ni wangu imepigwa studio. Kwa hiyo kila kitu pale kimetengenezwa kwa computer studio na producer, lakini yeye Wakazi anatamani kwamba ile ngoma ingepigwa pia na vionjo fulani, yani kungekuwa kuna magitaa pale pale, malimba na vitu vingine kama hivyo katika ngoma hiyo, ingependeza zaidi. Ameendelea hapa Wakazi kusema kwamba kuna vionjo vya asili vingeongezwa, yani vingepigwa live, dude lingetisha zaidi, but all in all this is dope. Yani yote kwa yote ngoma ni moto, yani ni kali. Harmonize, hata mimi huu mwaka ni wangu, tuma biti tufanye remix. Ameandika hivyo alafu akaweka pale mikono juu. So hicho ndo kitu ambacho Wakazi bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram directly, ni kwamba ameomba afanye remix na Harmonize ya ngoma hii ya mwaka wangu. So itakuwa poa sana kama Wakazi ataingia humu ndani. Tunafahamu kwamba Harmonize huwaga akosei, na yeye pia Harmonize anapenda sana ushirikiano na wasanii wenzie. Kwa hiyo hopefully tutaweza kupata remix kutoka kwa hawa wawili. So pia vile vile page ni kibao kiukweli zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kuna Suma hapa na yeye pia ameandika kwamba bwana Wakazi apagawa na idea ya wimbo wa Harmonize mwaka wangu, anatamani kufanya naye remix ya wimbo huo. Je, wewe umeupokeaje wimbo huo na wewe huu mwaka ni wako? Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kuna page nyingine tena hapa wameandika kwamba
So bwana, yule jamaa aliimba.
sorry, kuna page nyingine hapa amesema bwana Wakazi apagawa na idea ya wimbo wa Harmonize aomba kufanya naye remix. Hizo ni moja kati ya page ambazo zimezungumzia hilo swala. So ni kitu ambacho kiukweli kimewavutia watu wengi sana na watu kibao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Main Hancho anasema bwana, naisubiri Wasafi wa posti nivue nguo. Ameandika hivyo. Bwana, hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea. Of course nadhani unaelewa what's poppin ni kwamba wanasubiria waone kama Wasafi watapost. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa kwa jina la Juma Omari 2012 amesema bwana, na nyie Harmonize nyimbo yake ya mwaka huu ni wangu, mmeikubali? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Madoga Omari anasema bwana, hatutoi kiki, Konde Gang for you everybody. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa It's Penny underscore amesema bwana, Hamo atakuwa msanii anayeongoza kwa remix, nyimbo zake remix lazima. Kuna mtu mwingine bwana, Wakazi ndio nani? Hana kazi, ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Yasin Fidu amesema bwana, ma remix boys. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bwakila amesema bwana, wataelewa tu. Kuna mtu mwingine amesema bwana, nzuri hiyo, huyu anaitwa Kiwoi Conservator. Kuna jamaa mwingine hapa amesema bwana nice. Kuna mtu hapa amesema bwana, mwambieni Wakazi hii nyimbo copy na kupesti. Huyo ni Tiger ameandika hivyo na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi humu. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.